Unapofile case, si mwanasheria, ila nimejaribu kupiga simu zangu kama 4 5 kwa watu ambao nawajua kabisa hawa hawana mlengo wa hizi timu, wanaongelea sheria na wanafahamu sheria za kimichezo, mahakama hizi hizi kubwa. Kwanza, Yanga wamerejeshwa kwa sababu wameambiwa wafuate utaratibu wa ngazi ya nyumbani. Yanga walitoa malalamiko yao kupitia bodi ya ligi kwamba hawana imani nayo, na wakamention viongozi wawili pale wakubwa kabisa, hawana imani. Kuna majibu yoyote ambao waliyapata? Kwa hiyo walipeleka malalamiko, walianzia ndani hawakuanzia. Sasa hayo majibu ambayo hawakuyatoa, wakaona kwa sababu pia bodi ya ligi inafahamu kuna time frame. Yanga wakawahi wakaenda kubetua ili waingie ndani ya muda sahihi wa kushtaki.
Siku 21.
Thank you. Kwa waliona kabisa hapa tukienda nje ya hizi tumetoka na hakuna kesi automatically. Kwa Yanga walikwenda kule kama wanasema kupiga denge. Walikuwa wanajua kabisa kile kinachotokea kule kwamba lazima itarejea huku. Sijui kama umeelewa. Na kama tunakumbuka ndani ya hizo siku uliitwa serikali kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia Profesa Palamagamba Kabudi, Mwana FA kwa maana ya Hamisi Mwinjuma, makamu naibu waziri, katibu Gerson Msigwa, Yanga, Simba, TFF na bodi ya ligi ilikusanyika pale Benjamin Stadium, nakumbuka? Yaani yale yote yale Yanga wana file na waliwaambia si hatuwezi kurejea huku tena kimaneno, kwa sababu unajua busara ni hiari, sio utaratibu wala kanuni.
Sala ni hiari.
Busara ni hiari. Sasa kwa nini busara inakuwaga na hiari ya upande mmoja? Ngoja turudi kule kaya. Nalipia ya masaa 24 online Azam Max. Gharama yake analipa nani? Kesho ataaminika kibiashara? Nihakikishie Azam mechi ijayo haitaahirishwa. Yanga ataenda uwanjani na yeye. Uone unamtia ugumu kwenye biashara yake, target zake ameweka ili apate. Ili yote hiyo hawakufikiria. Haya, toka basi kwa wale mama ntilie wa Temeke ambao wanauza futari, waliokopa Temeke Stereo, waliokopa kule Tandika, waliokopa Tandale, kote ulimwenguni, wale wafanyabiashara wa mabaa waliokodisha ma DJ wapige ile siku kabla ya mechi na baada ya mechi, ma DJ walipewa advance. Wale waliokodisha TV zile nchi 100 kwa ajili ya kuonesha ile mechi wamelipwa gharama na nani? Aliyekodisha mabouncer kashawalipa advance waje walinde eneo lake la biashara. Aliyeandaa event akalipa msanii ili aperform kwenye baa kwa sababu sikio kuna mechi ya Simba na Yanga. Walitoa hata tamko la samahani bodi ya ligi. Walichokimbilia wao baada ya kasi kurudi kutoa tamko mechi itatoa. Yaani unaona hivyo vitu. Busara mbona ina hiari ya upande mmoja kwenye kama kufurahia?
Justin Kessy, twende mbali zaidi. Mimi naamini
Sijamaliza. Sasa hivi mambo yote yako wapi? Kiganjani. Siku ile NBC alitarajia atapata wateja wengi wa NBC kiganjani. Inakuwaje hapo biashara? Walifikiria hayo? Yule mama ntilie alimwaga futari yake, aliamini katika watu 50,000 watu 2,000 tu wamefunga, wao wangepata riski pale nje. Wewe uliwaonea huruma wale wa mama? Siku ile Sports Point walikodisha kamera, mdogo wangu yule pale aliamini siku ile atapata interviews nyingi za wale audience pale Benjamin. Nani alilipa gharama yake huyu Sports Point? Mlifikiria alikodisha hosti, akamleta hosti kutoka Tabata, akampa posho 10,000 ya kula, 10,000 ya nauli, nifanyie interview 6 ili nitafute viewers nipate riziki. Simesema watu wajiajiri. Sasa nyinyi mmekaa ofisini mnaweka tu PDF, hamna mechi. Mliwafikiria hao waliojiajiri kwa gharama zao, anaenda kukopa 100,000 ya mtaji wa kukodisha kamera ili akarudishe siku ile, akipata wale viewers atalipwa dola 80, ataingiza 200,000, atarudisha gharama 100,000, 100,000 faida. Very simple mathematics. Nyinyi hamfikirii hayo. Nyinyi mnachoongelea kapiga danadana, kapiga dangashe, aliumwa Shemaloni Fondo. You guys are selfish. Hamfikirii soko la kibiashara, hamfikirii ulimwenguni. Watu wanatazama huu mpira ulimwenguni. Twende swali lingine.
Tunakuja hapo kwa Young Africans baada ya kutoa tamko lile kasi.
Unahisi mpira wetu kwa sasa una afya kiasi gani, na kuelekea hiyo mechi ambayo itakapangwa tarehe, utahisi Young Africans nao watapeleka timu kweli?
Hili jambo narudia tena kwa mara ya mwisho, sio jepesi kama tunavyolizungumza hapa kwenye Sports Point au linavyojadiliwa kwenye Instagram na TikTok na Facebook au YouTube. Ni jambo kubwa. Yanga hawatokubali kushindwa tena. Mara nyingi wanakubali busara ishike hiari. Mara nyingi wanakubali busara ishike hiari, lakini inakuwa sio hiari yao. Na kuuliza swali wewe, nihakikishie Azam mechi ijayo haitaahirishwa. Yanga ataenda uwanjani na yeye. Uone unamtia ugumu kwenye biashara yake, target zake ameweka ili apate. Ili yote hiyo hawakufikiria. Haya, toka basi kwa wale mama ntilie wa Temeke ambao wanauza futari, waliokopa Temeke Stereo, waliokopa kule Tandika, waliokopa Tandale, kote ulimwenguni, wale wafanyabiashara wa mabaa waliokodisha ma DJ wapige ile siku kabla ya mechi na baada ya mechi, ma DJ walipewa advance. Wale waliokodisha TV zile nchi 100 kwa ajili ya kuonesha ile mechi wamelipwa gharama na nani? Aliyekodisha mabouncer kashawalipa advance waje walinde eneo lake la biashara. Aliyeandaa event akalipa msanii ili aperform kwenye baa kwa sababu sikio kuna mechi ya Simba na Yanga. Walitoa hata tamko la samahani bodi ya ligi. Walichokimbilia wao baada ya kasi kurudi kutoa tamko mechi tatu. Yaani unaona hivyo vitu. Busara mbona ina hiari ya upande mmoja kwenye kama kufurahia?
Justin Kessy, twende mbali zaidi. Mimi naamini
Sijamaliza. Sasa hivi mambo yote yako wapi? Kiganjani. Siku ile NBC alitarajia atapata wateja wengi wa NBC kiganjani. Inakuwaje hapo biashara? Walifikiria hayo? Yule mama ntilie alimwaga futari yake, aliamini katika watu 50,000 watu 2,000 tu wamefunga, wao wangepata riski pale nje. Wewe uliwaonea huruma wale wa mama? Siku ile Sports Point walikodisha kamera, mdogo wangu yule pale aliamini siku ile atapata interviews nyingi za wale audience pale Benjamin. Nani alilipa gharama yake huyu Sports Point? Mlifikiria alikodisha hosti, akamleta hosti kutoka Tabata, akampa posho 10,000 ya kula, 10,000 ya nauli, nifanyie interview 6 ili nitafute viewers nipate riziki. Tumesema watu wajiajiri. Sasa nyinyi mmekaa ofisini mnaweka tu PDF, hamna mechi. Mliwafikiria hao waliojiajiri kwa gharama zao, wanaoto anaenda kukopa 100,000 ya mtaji wa kukodisha kamera ili akarudishe siku ile, akipata wale viewers atalipwa dola 80, ataingiza 200,000, atarudisha gharama 100,000, 100,000 faida. Very simple mathematics. Nyinyi hamfikirii hayo. Nyinyi mnachoongelea kapiga danadana, kapiga dangashe, aliumwa Shemaloni Fondo. You guys are selfish. Hamfikirii soko la kibiashara, hamfikirii ulimwenguni. Watu wanatazama huu mpira ulimwenguni. Twende swali lingine.
Tunakuja hapo kwa Young Africans baada ya kutoa tamko lile kasi. Unahisi mpira wetu kwa sasa una afya kiasi gani, na kuelekea hiyo mechi ambayo itakapangwa tarehe, utahisi Young Africans nao watapeleka timu kweli?
Hili jambo narudia tena kwa mara ya mwisho, sio jepesi kama tunavyolizungumza hapa kwenye Sports Point au linavyojadiliwa kwenye Instagram na TikTok na Facebook au YouTube. Ni jambo kubwa. Yanga hawatokubali kushindwa tena. Mara nyingi wanakubali busara ishike hiari. Mara nyingi wanakubali busara ishike hiari, lakini inakuwa sio hiari yao. Na kuuliza swali wewe,